Kama mtandao wa watetezi wa haki za binadamu, lakini pia kushirikiana na wanachama wenzetu, tunafuatilia kwa karibu sakata la kukamatwa kwa wakosoaji wakubwa wa mkataba wa bandari, manake Dr. Slaa, Wakili Mwabukusi na wenzake. Wote tunafahamu kabisa swala la bandari lilichukua hatua nzuri ya majadiliano baina ya makundi yanayounga mkono na makundi yasiyounga mkono, kitu ambacho ni afya kwa taifa. Hata maamuzi ya mahakama yaliyotoka yalionyesha wazi umuhimu wa kutoa nafasi ya Watanzania kutoa maoni. Lakini pia viongozi, baadhi ya viongozi kama waziri mkuu na wengine wote wamekuwa wakisisitiza kwamba watu watoe maoni pale wanapoona kwamba kuna jambo ambalo haliko sawa kwenye mkataba. Rais mwenyewe amekuwa akiamini kukosolewa katika uongozi wake. Kwa hiyo kitendo cha kusikia taarifa wale watu wamekamatwa kinatushtua kidogo, kwa sababu ni watu ambao tuliamini kabisa na tumekuwa tukiona kwa vitendo serikali ya awamu hii ikiamini katika kukosolewa, ikiamini katika kutoa watu kuwapa watu nafasi ya kuhoji, kukosoa, kutoa maoni yao. Kwa hiyo sisi tunaguswa na hili na ndio maana tumezungumza kwa lengo la kuhakikisha kwamba taarifa hizi tunazozisikia pengine zisije kuwa ni za kweli, kwamba hawa watu wamepewa mashtaka ya uhaini, yabakie tu kuwa ni maelezo ambayo sio rasmi, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujapata taarifa rasmi, hatujapata hati za mashtaka rasmi za kisheria kwamba wameshtakiwa kwa makosa gani, lakini taarifa kutoka kwa mawakili wao ni kwamba walikuwa wameshtakiwa kwa makosa ya uchochezi na baadaye pengine inaonekana kuna dalili ya kubadilisha kwenda kwenye makosa makubwa kama ya uhaini. Ni jambo ambalo kama taifa hatutapendezeshwa na wengi hatutafurahishwa, lakini pia chini ya utawala wa Rais Samia, Mama Samia Suluhu, mtu ambaye amejipambanua kwa muda mrefu kama ni mtetezi wa haki za binadamu, amefanya maboresho makubwa katika maeneo ya haki za binadamu. Kitokea wakosoaji wakubwa, wanaharakati wakubwa kama hawa katika eneo hili la rasilimali ya bandari wakapewa mashtaka ya namna hiyo, kwa kweli italeta doa kubwa sana katika awamu yake hii. Kwa hiyo ushauri wetu ni kwamba viongozi wetu wakubwa, kuanzia ofisi ya DCI mwenyewe, ofisi ya DPP, IGP mwenyewe, pamoja na Rais Samia na wengine wote walione hili swala kama zito sana, na tusiruhusu hawa ndugu zetu wakawekwa ndani kwa kosa lolote lile, kwa sababu tunadhani kazi waliokuwa wanaifanya au malalamiko waliokuwa wanayatoa ni kwa ajili ya taifa letu. Kwa mujibu wa ibara ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mtu anao uhuru wa kutoa maoni na kueleza fikra zake. Nadhani katiba imetulinda na walikuwa wanafanya kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama kuna mahali popote ambapo waliteleza kwa maneno hapa na pale, nadhani isiwe sababu ya kuwaweka ndani, isiwe sababu ya kuwazuia wao pamoja na Watanzania wengine wasikosoe. Sisi tulifurahishwa kabisa kuona makundi mawili yanapanda majukwani, upande mwingine unatetea bandari na upande mwingine unakosoa vifungu vya mkataba ule. Jambo lilikuwa lina afya sana kwa taifa na ilionekana kama taifa tumepiga hatua sasa, kwamba mambo mazito kama hayo ya kitaifa tunapata nafasi ya kujadiliana. Tunaona kwenye majukwaa wanasiasa wanasimama wanakosoa mkataba, tumeona kwenye majukwaa wanasimama wanatetea, wanafafanua mkataba. Jambo lilikuwa linakwenda kwa heri kabisa na afya kwa taifa. Lakini kitendo cha kwanza kuwakamata wale wengi ambao tunaona walikuwa wanasimamia swala hili la mkataba wa bandari, kuanzia wakili Madeleka na wengine sasa Slaa, Mwabukusi na wenzake, ni jambo ambalo linaweza likatutia doa kama taifa. Kwa hiyo tunashauri viongozi wetu kabla ya kufika mbali kwenye hatua hii, hawa watu waweze kuachiwa na wasifunguliwe jalada lolote, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujaona mashtaka yaliyofunguliwa. Na ushauri wetu tu kama tunavyotoa sisi ni kwamba uwafikie viongozi wetu hawa kwa pamoja na watafakari upya hatua ambazo wanaweza kuwachukulia watu hawa, zisiwe ni hatua ambazo zinakwenda kuiweka taifa letu katika doa ambalo pengine kwa awamu hii hatukuzoea kuona vitu vya namna hii. Awamu hii ya Rais Samia tumeona watu wakizungumza, wakikosoa, hatukusikia watu wanatekwa, hatukusikia watu wanakamatwa bila sababu za msingi. Kwa hiyo rai yetu ni kwamba ibakie kwamba ni Ni maneno ya kwenye mtandao kwamba hawa watu wana kesi hiyo, lakini kiuhalisia tusitegemee kuona kwamba hawa watu wanapandishwa kizimbani kwa makosa makubwa haya ambayo itakuwa ni historia kwa awamu yetu ya Tanzania kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi kupata watu ambao watashtakiwa kwa makosa haya ya uhaini katika kipindi ambacho ndio nchi inaonekana inaheshimu, inatafakari upya masuala ya haki za binadamu, inajifumua upya katika masuala ya makosa ya jinai, mfumo wa haki jinai pamoja na sheria zote zinazosimamia haki za binadamu hapa Tanzania.